Naam, mtazamaji wa Jatu Talk TV, bado tuko mkoani Njombe na maadhimisho ya siku ya chakula duniani nchini Tanzania. Maadhimisho haya yanafanyika katika mkoa wa Njombe na kilele cha maadhimisho haya ni tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2020. Siku ya Ijumaa ndio kilele cha maadhimisho ya siku ya chakula duniani. Naam, tuko hapa sisi ni Jatu Talk TV, lakini tuko na Jatu PLC, jenga afya tokomeza umasikini. Ni shirika ambalo linadili na masuala makubwa manne: masuala ya kilimo, viwanda, masoko pamoja na mikopo. Kwa hiyo tuko maeneo haya na tunataka tutoke hapa tukaulize maswali mawili matatu ndugu zetu wawili watatu kuhusiana na masuala ya vyakula. Je, kuna makundi mangapi ya chakula ambapo mwanadamu kamili anatakiwa apate hivyo vyakula ili aweze kuishi kwa afya njema? Naam, karibu. Unakumbuka aina zozote za vyakula? Labda aina za vyakula ziko ngapi?
Zipo nyingi lakini kuna aina za vyakula ambavyo vya kuzingatia sana sana.
Naam, aina za vyakula.
Yes. Kwa mfano vyakula ambavyo vina yani ni mchanganyiko wa wanga, masuala ya nutrition zaidi ya naniliu, vitamini C hivyo. Na kuzingatia milo pia, sio tu mlo mmoja ukasema kwamba hapa mimi tayari nimeshakamilisha aina zote za chakula hapa.
Kwa hiyo haswa haswa aina ya vyakula ziko ngapi?
Unazingua.
Haswa haswa ile haswa haswa ziko tatu, mbili, tatu,
Bwana. Zipo nyingi.
Nyingi. Mamangu mimi nashukuru, asante. Asante sana mama.
Poa.
Shukrani sana mamangu, anakuambia aina za vyakula ziko nyingi nyingi. Kataja hapa aina wanga, kasema nutrition, sijaelewa vizuri lakini all in all aina za vyakula kwa upande wa mamangu anakuambia ziko nyingi. Kwa hiyo mimi naendelea kuuliza ndugu jamaa na marafiki, aina za vyakula tulizokuwa nazo ziko ngapi? Naam, hilo ndo swali langu la leo.
Ya mwanadamu wa kawaida tukizungumzia hasa kwa upande wa watu wa chini, aina za vyakula zipo tatu, kwa maana ya ugali, ndizi na mchele. Ndio.
Ugali, ndizi na mchele.
Yeah.
Kwa hiyo tukienda kwenye nyama nyama huku zinakuwa ni mboga au hatuiti kabisa vyakula?
Hivyo vinakuwa ni mboga, kitoweo. Yeah.
Kwa hiyo aina za vyakula ni ndizi, mchele na ugali ambapo ni unga sasa hapo.
Ugali.
According to mzee wangu anasema aina za vyakula ziko tatu, mwanadamu anatumia hizo aina tatu za vyakula.
Hapa kwa kufahamu kwangu mimi makundi kama matano.
Naam, mimi nilitaka nijue majina hayo makundi ya chakula matano.
Hayo makundi mjomba hapo sasa. Makundi okay. Makundi kuna makundi aina nyingi. Cha kwanza. Ya mengine ndugu yangu siyafahamu kidogo.
Ila makundi yako
Matano kabisa na kabisa yangu mimi mwenyewe nafahamu matano. Kwa mfano kama kuna aina chakula mahindi, kuna mtama, kuna mchele, kuna vitu vingi ambavyo tunakuja kuonyesha kama hapa.
Shukrani sana.
Asante.
Kama zile wanga au protini.
Ya, ndo nataka hizo ziko ngapi hizo?
Sasa hayo kuna makundi matatu, kuna protini, kuna wanga, kuna nini na ingine vitamin, si ndio? Lakini sasa ndani yake kuna vitu vingi, ndio maana nimeeleza kwamba ni vitu vingi, nikianza kuelezea itachukua muda mrefu. Kwa hiyo kama ni hivyo ambavyo tumeviona katika hayo makundi matatu, protini, wanga pamoja na vitamin ambazo lakini ndani yake kuna vitu vingi sana.
Mtazamaji wa Jatu Talk TV, niko na mtaalam kabisa wa masuala ya chakula na atatuelezea yale makundi ya vyakula. Maana kuna watu huko wamenipa makundi matatu, wengine manne, wengine matano, lakini niko na mtaalam mwenyewe atatueleza hapa makundi ya chakula haswa yako mangapi, na kidogo kwa ufupi kidogo kazi yake, basi tutamaliza na tutakuwa tumefunga mjadala huu wa mabishano na watu tofauti tofauti. Na mama wangu, majina kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Neema Lazaro, ninafanya kazi katika mradi wa Tubadilishe unaosimamiwa na mashirika KUAM na TAEA chini ya ufadhili wa UNICEF.
Naam, mimi kwanza direct kwenye swali langu nitaka nipate kujua makundi hayo matano ya chakula haswa ni yepi?
Kuna makundi matano ya chakula. Kundi la kwanza ni vyakula vya nafaka pamoja na mizizi kama unavyoona hapa. Tunaposema nafaka ni kama mahindi, mchele, ulezi, wele, ngano, lakini mizizi inaweza kuwa ni viazi utamu, viazi mviringo, kuna numbu, lakini pamoja na ndizi za kuliwa. Hilo ndio kundi letu la kwanza. Lakini kundi la pili tunasema ni vyakula asili ya wanyama pamoja na jamii ya mikunde. Kwa hiyo tunaposema jamii ya mikunde ni pamoja na njegere, mikunde yenyewe, mbaazi, hizo ndio jamii ya mikunde. Lakini tunaposema vyakula asili ya wanyama inaweza kuwa ni nyama yenyewe, nyama aina yote, Lakini kuna samaki, kuna dagaa, kuna maziwa, kuna mayai na wadudu wa aina yote wale wanaoliwa wako kwenye hilo kundi moja. Na kundi la tatu ni kundi la mboga mboga. Kwa hiyo mboga mboga ni zile mboga mboga zote za kijani unazozifahamu, lakini kuna karoti, kuna hoho, kuna bamia, hivyo. Hiyo ndio kundi la mboga mboga ambalo ni la tatu. Kundi la nne ni kundi la matunda. Tunaposema matunda ni matunda ya aina yote, matunda pori na yale matunda ambayo tunasema ni matunda maalum ambayo yanalimwa. Kama unavyoona hapa tumeweka parachichi, tuna passion, tuna machungwa, lakini tuna haya tunasema matunda pori ni kama hii. Hii inaitwa mikuswe. Haya ndio mfano wa matunda pori na matunda mengine, matunda pori ambayo yanafahamika kwenye jamii yetu hapa. Na kundi la tano, hili kundi tunasema ni kundi linakuwa lenyewe na mafuta pamoja na asali na sukari. Viko vyote kwenye kundi moja. Tunaposema mafuta, mafuta inaweza kuwa ni kama karanga, inaweza kuwa kama unavyoona karanga hapa, kuna tetele na unga wake wa tetele, lakini kuna asali, kuna alizeti. Hilo ndio kundi la tano. Kwa hiyo haya ndio jumla makundi matano ya vyakula.
Wapo wale ambao wanazungumza kwa Kiingereza protein, wanga, vitamin, ndio haya makundi.
Sasa haya hivyo vinapatikana ndani ya hivi vitu. Unaposema labda protini, protini unakuja unapata ndani, yani ndani ya kitu. Kwa mfano utachukua dagaa au utachukua mayai au utachukua ni unapata protini. Kwa hiyo makundi kama makundi yanajumuisha vile vitu. Hivyo protini ni sifa ya kile kitu kinachopatikana. Kwa mfano unasema wanga. Wanga ndani ya wanga wewe unapata wanga kwenye mahindi, kwenye viazi, kwenye nini. Lakini makundi kama ndio kutajia. Lakini sio kundi la protini, kundi la wanga. Wanga ni aina fulani ambayo unaipata kwenye ile zao.
Shukrani sana.
Asante sana, shukuru.
Huyo ni mtaalam sasa wa masuala ya vyakula, naye ametuelezea makundi matano kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo yale majibu ambayo nilikuwa nakutana nayo ndugu zangu ananiambia makundi matatu, makundi mawili, makundi manne, tulikuwa tunadanganyana. Kwa hiyo hii ni Jatu Talk TV, tutaendelea kujulishana yale yanayojiri katika mabanda haya au katika maadhimisho haya ya siku ya chakula duniani. Tuko mkoani Njombe, kitaifa nchini Tanzania. Maadhimisho haya yanafanyika hapa mkoani Njombe. Bye bye, asante na kwaheri.